Miraji mara moja, Che Guevara, kwema na makochali.
Kama kawa.
Ipo siku makochali atatufunga.
Makochalo mwanangu, familia, sinajua familia.
Familia. Familia kwanza natamani wajue kwanza wewe ni mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima kiasi kidogo. Sipo poa sana na shida kidogo ya macho. Ukiniangalia vizuri macho yangu hayapo vizuri sana.
Jicho moja limekuwa dogo ghafla.
Alipo vizuri kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili tatu limenisumbua sana.
Pole sana.
Leo kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu na uwafadhali kidogo.
Miraji mara moja ni kwa sababu tu yuko mbali na wewe hapo, lakini kama akitoa kofia yake hivi macho yake ni mekundu kwa sababu ya changamoto ambayo anaipitia kwa hivi sasa, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kwenye tatizo lake. Tuko na MJN Insurance Company, mabingwa wa bima nchini Tanzania. Wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, lakini vile vile wanapatikana kupitia mawakala wao wote wa MJN nchini Tanzania, bila kusahau ya kwamba QR code inayopita hapo mbele kwenye squeeze back yako hapo, ama QR code hii hapa inaweza kukupeleka bima sokoni ukate bima mtandaoni. Kumbuka bima zinazotolewa na MJN ni bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya akina mama. Usisahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic hawa hapa. Miraji mara moja tuzungumze jambo. Yanga ndani ya mechi zao mbili wamevuna alama moja ambao ni suluhu dhidi ya National Ahli hapa Benjamin Mkapa, wanakwenda kuirusha karata yao ya tatu pale Medeama nchini Ghana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu ambayo ilionekana kama underdog lakini imejikusanyia alama nyingi kuliko hata hawa Young African ambao leo hii wamekwenda kuirusha karata pale pale.
Ndio.
Watu wategemee mchezo wa namna gani na watarajie kitu gani ambacho Young African watakionyesha pale nchini Ghana?
Chagamba, mchezo ni mgumu sana.
Mchezo ni mgumu.
Sana sana. Unajua mashindano ya sasa hivi haya ya msimu huu wa Champions League
Ndio.
yana maajabu mpaka amepitiliza.
Maajabu mpaka amepitiliza.
Tushazoea katika raundi ya pili ya group stage kuna giant yote uwaga na kwa na pointi 6. Sio, unanielewa? Lakini sasa hivi wale magiant tunawategemea.
Tutafutane.
Kuna mmoja ndo anata pointi kabisa.
Ndio maajabu yenyewe.
Na msimu ulioisha akacheza finali. Sio, unanielewa? Ana pointi kabisa. Kuna mwingine ana pointi 3, kuna mwingine ana pointi 4. Sio, unanielewa? Kuna mwingine ana pointi 3. Experience ya Tunisia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Chagamba yana maajabu ajabu sana. Na kitu ambacho kitachosababisha mchezo uwe mgumu, ukiucheki mchezo wa kwanza Yanga waliocheza na Belouizdad, utajua Yanga ni timu ya aina gani. Ukicheki mchezo wa pili Yanga aliocheza na National Ahli, utaijua Yanga ni timu aina gani. Sio, unanielewa? Mchezo wa kwanza Yanga hawakuheshimu sana Belouizdad. Yaani walikuja wakiwa wanaamini hawatopata changamoto ya kimbinu zaidi, lakini walipata changamoto ya kimbinu zaidi. Walifosiwa waingie kwenye mfumo wa nani, wa Belouizdad. Lakini Yanga walicheza vizuri sana. Yanga wakafungwa goli 3. Sio, unaelewa?
Ndio.
Ukicheki mchezo wa Yanga na National Ahli, Yanga walicheza ule mchezo kimbinu zaidi.
Ndio.
Umeona waliondoka na watu 6 nyuma. Na kipindi cha pili mpaka wakamuongeza mtu wa 7 Zawadi Mauya. Sio, unanielewa? Sasa utajiuliza kwa nini nyuma kuna watu 7 afu Yanga mpira ameutawala na yeye kachomoa goli. Sio, unanielewa?
Yani wanachelewa kwenye kushambulia kwa sababu wana watu wachache, lakini bado mpira wakautawala na goli wakarudisha.
Wakautawala na goli wakarudisha, na walikuwa na hatari zaidi walivyorudisha goli.
Kuna kipindi Ahli kama alikuwa anasema jamani refa, kwani hizo dakika
Sio, unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini viungo wakabaji wapo wengi na mabeki walikuwa wengi zaidi, si ndio? Kwa nini sasa waliutawala mchezo kama kuna wakimbiaji wengi, yani tuseme mawinga wengi na maseka wengi? Zile ni mbinu za kocha Chagamba. Sio, unanielewa? Ni taaluma ya mtu. Anajua kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job au Ibrahim Bacca kwa mfumo huu lazima atacheza kwa staili hii. Sio, unanielewa? Na nikakwambia mimi Chagamba, narudia tena, hamna sababu mimi nilielewa kama ya Zawadi Mauya, ingawa watu walipiga kelele.
wengi hawakuelewa.
Mimi nilielewa zaidi kwa nini alivyoingia Mauya. Na ukitaka kuamini, angalia alivyoingia Mauya, kati palikuwaje?
Palipata utulivu, Pacome akapanda juu.
Sio, unanielewa?
Katika sababu zingine nilikwambia ambazo sijazielewa na kutokana Yanga hawana watu ambao wakatili zaidi ambao wanaotokea benchi.
Yaani hakuna super sub.
Yani yule anaoanza anaoingia unamkuta anaingia kiwango chake kipo chini kuliko yule anaoanza. Si unanielewa? Tunatakiwa tufanye mabadiliko sana kwenye hizi timu zetu. Umeona, tutafute ambao wachezaji ambao akitokea benchi akiingia ndani mchezo unabadilika kwa asilimia kubwa mno. Si unanielewa? Sasa ukija kuangalia kuna baadhi ya sajili tumezifanya naweza kusema za ujanja ujanja ndio zinasababisha sisi kutukosti. Umeona, na kuna sajili tumezifanya
Mzigo
mwangalie Pacome, unaweza kusema kama ana wastani miaka miwili ndani ya Yanga na ligi yetu NBC, kwa sababu lazima ufanye kitu kikubwa kwenye NBC, mashindano ya kimataifa unapita tu.
pale Yanga
Kama NBC haufanyi vizuri, mashindano ya kimataifa utapata changamoto.
utakuwa uongo.
Sijui unanielewa? Sasa ukiangalia hii michezo miwili
Inakupa taswira kwamba
inakupa taswira kama Medeama lazima wajipange zaidi. Kama watu wao ugenini walicheza kwa mfumo fulani, wakalijua kosa lao, wakaenda nyumbani wakabadilika, afu sisi wenyewe tulifanywa kama surprise. Mimi sikujua kama Yanga nyuma anaweza kuweka watu sita.
mimi nitegemea booster zinafunguliwa tena.
Sijui unanielewa? Nilijua booster zitafunguka sana, sikutegemea Yanga kama nyuma watacheza watu sita. Naona na kipindi cha pili sikutegemea kama ataongezeka mtu wa saba.
Tulitegemea ungeongezeka mtu wa mbele.
Mtu wa mbele zaidi pale atapunguza nyuma, anaweza akaongeza mbele watu hawa wawili, lakini ukija kuangalia kufanya iko kitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Medeama atakuwa anajifunza iko kitu. Na kitu ambacho kikubwa cha Medeama atachobeba, si ndio? Anajua kabisa umwamba ugenini anakuwa hatari zaidi kuliko anapokuwa nyumbani. Atachukua matokeo ya shirikisho, atachukua na ule mchezo aliocheza kwa Belouizdad, ingawa kafungwa goli 3, lakini Yanga alikuwa anacheza kama vile hajafungwa, kujiamini, kupushi, utulivu. Ile Medeama ataondoka nayo Chagamba.
Lazima imkae akilini.
Sijui unanielewa? Na kitu kikubwa, sijui unanielewa, kitaenda kufanyika Ghana, Medeama atahitaji ule mchezo umalize nyumbani, kwa sababu anajua kabisa mimi nikigeuza kwenda Benjamin Mkapa sasa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Nikigeuza kwenda Benjamin Mkapa kazi ishawezekana.
Sijui unanielewa. Huu mchezo kwanza mimi nibakisha hapa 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 nyumbani, ni nishachukua makokoto yangu pointi 6. Manake kaja hapa Belouizdad kaacha, kwa mfano kaja Yanga kaacha, namsubiri National Ahly. Alafu mbele tutaangalia.
Kwanza ukumbuke hao ambao tutakuwa tumeshachukua kwa wataenda kugongana wenyewe.
Alafu mbele tutaangalia. Mimi kwanza mahesabu yangu ya nyumbani nikamilishe kitu ambacho atachokifanya nani? Atachokifanya Medeama.
Media.
Kwa hiyo mchezo Chagamba utakuwa mgumu sana kiufundi, na ukiangalia katika kiwango cha Yanga na kiwango cha Medeama. Na ukiangalia katika staili ya uchezaji wa Medeama, Medeama ni watu ambao wanakimbia sana. Ukicheki ile mechi na Belouizdad, kwa sababu ile mechi aliocheza na National Ahly uliona waliwaheshimu sana na National Ahly, walikaa sana nyuma, yani unaona kabisa ni timu ambayo inahitaji pointi moja kwao inawatosha. Lakini mimi katika mifumo siku zote ya pointi moja napenda mifumo ifanyike kama National Ahly.
Kwamba kwanza uwaze
National Ahly cha kwanza alimheshimu Yanga kipindi cha kwanza, ingawa alitengeneza nafasi, lakini ulimuona kabisa alikuwa anajizuia zaidi kuliko kusogea mbele. Alikuwa anamshambulia Yanga kwenye kumstukiza, sio, unanielewa? Lakini kipindi cha pili alijua kabisa Yanga hatari yake kubwa ni kipindi cha pili. Kipenga cha pili kikianza, mimi namwashia huyu moto kweli.
tuwapelekee. Ndio. Kwa sababu tukimsubiri
Kwa hiyo pale aliharibu kabisa mifumo mizima ya Yanga ya kipindi cha pili ambacho anatarajia kabisa nini alichokipanga katika vyumba
vya kubadilishia nguo.
vya kubadilishia nguo, sio, unanielewa?
Ndio.
Akaja kuharibu kabisa ile mipango National Ahly, akasogea pakubwa sana Chagamba, akapata goli. Maana yake kwanza alianza kusaka pointi hizi, akaja akapata pointi moja, sio, unanielewa?
Tatu. Tunarudi kwenye
Sasa ukiucheki ule mchezo aliocheza National Ahly na Medeama, unaona kabisa Medeama mapema sana alianza kuisaka pointi moja kuliko kuanza kuisaka tatu afu apate moja.
familia, wanatamani wajue nani mwenye pressure kwenye mechi hii hapa, kati ya Medeama ambaye yuko nyumbani anayewaza kuikausha mechi nyumbani kabla hajaja Benjamin Mkapa, ama Yanga ambao wana pointi 2 ndani ya mechi 2 wakihesabiwa kama giant kwenye grupu, lakini mpaka sasa hivi wanautegemea mchezo huo. Nani mwenye pressure kubwa?
Acha Gamba hapo kusema mwenye presha kubwa hamna, kwa sababu Yanga anajua kabisa matumaini yake hapo kwa Medeama mchezo wa Ijumaa. Sijui unanielewa? Medeama anajua kabisa katika zile hesabu nilizojiwekea za kuchukua pointi 9 nyumbani, Mmoja wapo ni Yanga. Sijui unanielewa? Medeama atafunguka sana kusaka pointi 3 zibaki nyumbani. Yanga lazima atafunguka. Sijui unanielewa?
Kwa sababu hesabu.
Kupata pointi 3 ili mradi akirudi naye Benjamin Mkapa, sio akamilishe hesabu yake, awe matumaini ya kwenda robo finali.
Akamilishe hesabu yake.
Kwa hiyo Medeama atakuwa na pressure 50% na Yanga atakuwa na pressure 50%. Ni mchezo mgumu sana, na ukiuangalia zaidi ule mchezo ni mgumu sana kwenye upande wa Yanga, kwa sababu Chagamba, kama Belouizdad anaandika barua analalamika kwa hujuma alizofanyiwa na Medeama, sio unanielewa? Unatarajia Yanga atafanywa vingapi? Kwa sababu Belouizdad katika tukio moja nalokumbuka mimi alikuwa anacheleweshwa kupelekwa katika uwanja wa mazoezi.
Huenda
Yaani kwa mfano uwanja wa mazoezi Chagamba, tuseme kutoka Benjamin pale Mkapa, uwanja wa mazoezi uwe kama tuseme uwe kama Temeke Stereo pale. Si unanielewa? Sasa jifikirie chuma ikiwasha Benjamin Mkapa, mtu anapita njia ya Magomeni kwanza, Posta, Salenda, unajua.
alafu kwa tetesi ni kwamba chuma ilikuwa haina escort.
Alafu chuma haina escort. Kwa hiyo kama kwenye foleni dereva analizimia gia afu anatulia, Afrika Afrika tu. Anasikilizia foleni, imeruhusu mataa, sogea.
Twende.
Watu wanafika kule wapo hoi. Waka jamani, mbona
Kwanza mshatukana sana njiani hadi akili haziko vizuri.
jamani mbona ipo hivi? Walilalamika sana, walilalamika sana, walilalamika sana Belouizdad, lakini akaona sawa, haina shida, mtakuja nyumbani.
Ndio maisha yetu. Ndio. Tuko nyumbani kwenu.
Tupo nyumbani kwenu, mmechukua pointi 3, haina shida, mtakuja nyumbani. Kwa hiyo kikubwa anachofurahi viongozi wa Yanga, wa Simba katika hii michezo sasa hivi ya nje ya uwanja wamefaulu sana, washawini sana, kwa sababu ukiangalia ile fainali Yanga waliocheza Algeria na USM Alger, unaona kabisa figisu ngapi, ukiacha zile sisi tulizoziona, kuna zingine ambazo hatujaziona, maanake ni kubwa zaidi, lakini timu mpaka inaingia uwanjani ipo salama na walipata, naliona wamepambana na walipata ushindi, si unanielewa Chagamba?
Shawini sana. Na tukaona bado ina
Kwa hiyo na imani watakuwa Ghana wanaijua, na Watanzania wengi wapo Ghana, sijui unanielewa. Na nachoshukuru Mungu, sisi Watanzania sasa hivi tunavyosikia Yanga au Simba wanaenda kucheza katika nchi ambayo wao wapo, huwa wanaungana na wanatoa sapoti. Kwa hiyo na imani watakuwa salama Yanga, kwa sababu katika vipindi vyote vya michezo nasikiliza, katika hatua kila sehemu wanapofikia, sijaona hata changamoto moja waliopata, labda sijajua kwa leo muona walivyoamka nini ambacho kimetokea, lakini mpaka usiku wa jana nasikiliza michezo wapo salama, sio unanielewa Chagamba? Ehe, kwa hiyo subiri tuone muona mpaka siku ya game nini kitatokea, maanake nazungumzia katika nje ya uwanja, lakini kwenye pichi Chagamba mchezo upo 50-50.
Miraji, katika kila sherehe kuna wale wahusika wa sherehe yenyewe.
Ndio.
Kwenye mpira wa miguu, kwenye mechi huwa tunapata wale watu ambao ni wa kuchunga.
Ndio. Ndio.
Medeama wanatakiwa muangalie nani sana, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Yanga akiwa nje ya mashabiki wake Benjamin anakuwa hana pressure ile ya mashabiki, kwamba akishika mpira watu wanaanza kupiga makelele ili watu waukimbize ule mpira. Huenda Yanga akaa katika kiwango bora sana pasipokuwa na mashabiki, kwa sababu ile pressure ya kuomba wachezaji wakimbize mpira kama tulivyoona na Ahly haitakuwepo. Medeama wamwangalie nani na nani, lakini wapo wa Medeama pia ambao wanatakiwa wachungwe na Yanga.
Mimi naona pale kwa pale mbele pale mtu hatari sana yule Lugalo.
Lugalo,
Yule Lugalo ana style fulani kama yule Adebayo si tulomtakaga Simba yule.
Tore na Deba.
Yaani ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi afu anajua nini anachokifanya. Umeona, anajua kupiga mbali, anajua kutengeneza chance. Kwa hiyo kikubwa kwa pale mbele wamchunge sana Lugalo. Kwa sababu hata ukiangalia katika mechi ya National Ahly ndio mchezaji ambaye alikuwa anapushi sana. Ingawa walikuwa sana nyuma, lakini alikuwa akipata mpira bwana Lugalo, utulivu ulikuwa wa kutosha. Nyumbani akaenda kuonesha kiwango kilichokuwa bora sana. Sijui unanielewa, ukiangalia ile movement ya penalty, umeona? Yeye ndo alicheza ile faulu kuja kuangalia ya Belouizdad, lakini vile vile alichukua mpira twende kati. Umeona?
Bado tunahitaji.
Bado akatengeneza chance ya kwanza, akamaliza mchezo mwenyewe kwa chance ya pili. Katika matukio matatu yote kahusika.
Maana yake ni kwamba hawa ndo wale wachezaji Miraji huwa wanasema kwamba
Yaani unamuona kabisa kama anakuja kukaba na unamuona kabisa na anaenda kushambulia.
hawa ndo wale wachezaji ambao wanasema hataki kuichezea Medeama tena.
Ehe, sijui unanielewa, maana yake anataka kuondoka zake. Anaonesha. Na ukionesha kitu kwenye mashindano ya Champions League Chagamba, odds zitakuwa nyingi mashindano yakisha.
Watu wanakota mapema.
Wala hafichiki. Kama ukitaka ngozi nyeupe watakuja, ukitaka sisi black wenzako watakuja. Kwa hiyo bwana Lugalo chaguo kwake yeye. Kwa wastani ya mechi mbili bwana Lugalo kiwango bora kabisa. Kwa hiyo kwa pale mbele labda kumchunga huyo hapo. Na kidogo kuja kumwangalia bwana Michael ambaye anacheza midfield ya chini, ni mtu ambaye ni mtulivu sana, kwa sababu ukija kuangalia ana yani tuseme naweza kumfananisha na mchezaji gani kama unavyomuona, yani naweza kufananisha kama unavyomuona nani? Kama Sospeter naweza kusema.
Ndio taka niseme huyo huyo Sospeter Bajana.
Kama Sospeter ni mtu ambaye anagonga na anajua vile vile kupiga mbali. Umeona uchangamfu, umeona tanki la kutosha. Sio, unanielewa? Hao wachezaji wawili.
Huyu inabidi mifereji yake izibwe mapema.
Huyu mifereji yake inabidi izibwe mapema, kwa sababu ukiangalia Medeama ni timu ambayo sio kusema du wanatokea chini.
Wanaanza
Ukimwangalia bwana Michael ndo anaisogeza timu, bwana Lugalo pale mbele ndo anatuliza watu wote wa pale mbele. Na ni msumbufu sana wa kulia unaweza usimuone, kushoto unaweza usimuone, kati unaweza usimuone. Yaani hata hujui anacheza wapi.
changanyaji wa miguu pia.
Ni mchanganyaji wa miguu pia, alafu anapiga miguu yote, utulivu wa kutosha sana. Kwa hiyo wachezaji wawili nimewafuatilia sana. Kama kuwachunga ni hao, lakini namwamini Gamondi ni mtu ambaye atakuwa kawafuatilia zaidi kuliko hata mimi, kwa sababu ni taaluma yake. Mimi kuna kitu labda naweza nikakiona, lakini akakiona zaidi. Si unanielewa? Katu surprise kwa sababu ukija kuambiwa mechi ya National Ahly, hata ungeambiwa upange kikosi cha Yanga mara tano, huwezi kuweka mabeki watano nyuma.
Usingepanga vile. Labda ungechanganya changanya tu kama line ziwe nne, lakini si.
Huwezi hata siku moja, utachanganya tu, lakini huwezi kuweka tu sita. Lakini yeye ndo taaluma yake. Ndio maana nakwambia kuna kipindi tunatakiwa tuheshimu taaluma ya mtu.
MGN Insurance Company hawa wanakupa bima kulingana na mahitaji yako. Wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, lakini pia kupitia QR code unayoiona hapo mbele yako ikiwa inapita, unaweza kuskani, pause video yako, skani, alafu utakata bima moja kwa moja kupitia bima mtandaoni ama bima sokoni, itakupeleka pale kwenda kukata bima yako pasipo kutoka hapo ulipokaa. Lakini vile vile MGN wanapatikana kupitia mawakala wao wote hapa nchini Tanzania, mawakala wa MGN wanaopatikana nchini Tanzania. Vile vile tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano wa Kiislamu nadhifu kabisa. Ukisikia classic maana yake ni classic. Niko na Miraji mara moja, lakini nikukumbushe kabisa ya kwamba bima zinazopatikana MGN ni bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya nyumba yako, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi. Watafute MGN kupitia QR code inayopita hapo mbele yako ama kupitia bima sokoni, ukate bima yako hapo hapo ulipo bila hata kusimama. Lakini makao makuu yao yako Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Miraji, kuna Yanga hatuwezi tukaitoa kwenye ubora kwa sababu hata timu ambazo imekutana nazo mpaka sasa hivi zimekuwa ni bora, ila kwa Medeama kuna namna tunatakiwa tuwape angalizo wachezaji wa kuwachunga wenye hasira kali, wananchi wenye hasira kali kwenye ile lineup ambayo imesafiri, nani na nani wanatakiwa wamchunge?
Cha kwanza wa kumchunga naweza kusema Stefan Aziz Ki, afu unaweza ukaniuliza Miraji, kwa nini Stefan Aziz Ki wakati ana michezo miwili ya kucheza vizuri?
Na ipo kwenye kiwango cha chini.
Unajua wachezaji wakubwa wana kitu kupokea maoni. Umeona? Yaani utaongea atapokea, lakini anaweza asikujibu, akaenda kukujibu kwenye pitch. Na maana Aziz Ki anataka kuonesha watu wa Yanga, naona, na mashabiki wa mpira. Umeona kama sisi.
Tumemsema sema.
Umeona? Sisi tumemkumbusha majukumu yake. Unajua kuna kusema afu kuna kukumbusha majukumu yako. Sisi tumemkumbusha majukumu yake. Sijui unanielewa? Kutuonesha kama mara moja ulinikumbusha majukumu yangu, umeyaona? Haya hapa. Sijui unanielewa? Usizani vitu ambavyo vilivyosemeka pale mechi ya National Ahly ilivyoisha kama Stefan Aziz Ki hajavisikia. Sio kweli.
Na ndo mchezaji ambaye nafikiri
Umeona? Kavisikia. Ila nachokubali mimi wachezaji wakubwa huwa hawanaga mwendelezo, umeona, wa kufanya makosa.
wa kufanya
Alishafanya la kwanza, umeona, alishafanya la pili.
La tatu atakuwa kwenye kiwango bora sana. Huo ni mchezaji wa kwanza kumchunga. Pacome inajulikana Chagamba. Kwa sababu hata alivyokuja hapa katika ligi ya NBC kuna kipindi alisuasua, wewe ulishawahi kuniulizaga nikakwambia Chagamba, mbona bado sana?
Bado ni mapema mno.
Watu mbona wanaongea sana kuhusu Pacome? Sasa kawatafute watu ambao wanaongea vibaya kuhusu Pacome sasa hivi.
Mimi nimejaribu kuwapitia,
Wanakukana, wanakwambia wewe sio mimi huyo. Huyo sio mimi bwana, huyu si mara moja chepe huyu wewe, labda nilikuwa mtungi.
hawajazungumza tena.
Unaelewa?
Labda mtungi.
Labda nilikuwa mtungi, sijui unanielewa bwana Gamba. Kwa hiyo mimi sipendagi sana wachezaji kuwabeza mpaka kupitiliza, kikubwa kuwakumbusha majukumu yao. Kwa wale ambao wachezaji wanaoanza first 11, umeona hata kama ataonesha kiwango kipo chini, umeona basi kuwa na matumaini kuna kitu atakupa. Ndio maana mimi naongea sana kuhusu Onana. Kwa sababu gani? Chance anapata. Ndio maana nasema kama anajitambua inatakiwa jiulize. Robertinho akampa chance,
Benchika kampa
Benchika anampa chance. Sasa kama mchezaji mkubwa anajitambua, unatakiwa ujiulize.
lazima ujiulize.
Kwa nini wote wananipa chance alafu Simba si wapi kitu kile walichoniletea hapa Msimbazi?
Kile ambacho mwalimu
Unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo kwa Stefan Aziz Ki wamchunge sana. Pacome, Max Nzengeli vile vile ana kiwango kizuri katika michezo yote miwili.
Pacome achunge.
Umeona? Kwa hiyo naye wamwangalie na imani atakwenda kurekebisha. Na baadhi ya mitandao ya kijamii naona pale vichwa vya habari, si ndo habari za udaku, Max Nzengeli kaapa kwenda kuwafunga Medeama. Sitoshangaa nikimwona kaenda kuwafunga Medeama. Ni mchezaji mzuri na ana uzoefu mashindano kama haya hapa. Si unanielewa Chagamba? Au kwanza ni wachezaji wa kuwachunga sana. Pale kati wamwangalie sana Ali Aucho, umeona ndio mtu ambaye anaweza kusema kuituliza timu yote ya Yanga pale.
Injini yao.
Huyo ndio engineer yao pale. Si unanielewa? Unaweza kusema ndio starter yenyewe. Ni hatari ya kwanza.
Hatari ya kwanza
Hatari ya kwanza kwao. Yao yao akiwa anakuja sana. Wafanye kama kwa National Ahly. National Ahly walijua kabisa yao yao ni mtu aina gani. Ndio maana waliweza kublock, lakini walishindwa kumzuia Lomalisa.
kublock.
Yao yao walimuini, ila Lomalisa walishindwa kumzuia, ila akapata majeraha.
Akapata
Kwenye mchezo wa mpira ni jambo la kawaida sana. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo aliingia Dickson Kibabage, muona ukubwa wa mechi na mtu ambaye anayemkaba Pestau alimpa sana heshima yake. Kwa hiyo hakuwa sana anapanda sana kama Lomalisa. Lomalisa ni mzoefu sana. Kashakutana na watu kama kina Pestau, ni zaidi ya wale mara kibao. Anajua acheze nayo vipi. Lakini Kibabage ni mtu ambaye anayekuja, lakini kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana, nimependa sana kiwango chake. Kwa hiyo ukiucheki mchezo Chagamba, mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza tiketi yako naiweka wapi? Tiketi yangu mimi zote naweka 50 kwa 50. Yaani maana yake ataishinda yoyote. Sinaona mimi sitoshangaa. Ni mchezo ni mgumu sana. Utakuwa kimbinu, umeona, naelewa, na imani hata nje ya uwanja kuna vitu ambavyo hawawezi viongozi kuongea, lakini na imani watakutana navyo.
Huenda kuna vitu ambavyo viongozi wanashindwa kuongea kwenye upande wa maandalizi, lakini Miraji anaamini kabisa kwamba wameshakutana navyo hivyo vitu hivyo ambavyo hata sisi imekuwa ngumu kutufahamisha. Miraji, tumalize na salamu kwa familia.
Familia bwana, salamu zipo nyingi sana.
Tukianza na Brother J, akina Hassan Idi Augwa,
Brother Jana nakusalimia sana. Aha. Mulumba nakusalimia sana. Mulumba kutoka zake, kutoka Tuliani Morogoro, baba namsalimie sana Chagamba.
Turiani. Ndio nimezipokea.
Kazi kubwa sana. Mwambie aje Tuliani huko baba.
Kaenda.
Tuje kuvunja sana miwa. Kwa hiyo salamu nyingi sana kutoka kwa Mulumba, Tuliani hapo Morogoro nakusalimia sana. Na jana nilipata muda kidogo kupiga story na Kauga. Kauga nilikwenda jana pale dukani pale kwenda kuwasalimia familia yangu. Bwana, wale wamba wamejipanga.
Wale wamejipanga.
Wale wamba wamejipanga. Wakaniambia kwanza mara moja oga.
Tunakuogesha hapa.
Nikaoga pale. Si unajua misemo ya kisasa. So kuoga nimeenda kufungua bomba la juu.
Kama wanavyofikiria.
Nikala udani, nikala kanzu fulani mweupe hivi. Kanzu bana haijawahi kumkataa mtu Chagamba hata siku moja.
Hata siku moja.
Wale wamba wamejipanga. Katika familia zingine Hassan Idi Aogwa anakusalimia sana. Wewe bwana msalimie bwana mdogo wangu Chagamba, big up sana, kazi kubwa sana. Blaza Iladi anakusalimia sana, Jasil anakusalimia sana, Hussein Mona anakusalimia sana, Amadi ndani ya Texas anakusalimia sana. Bwana Amadi, Mwenyezi Mungu akipenda mwezi wa 3 Mwezi wa 3 umeona tutakuwa chenga kwenye mfungo wa Ramadhani, anatarajia kuja Tanzania. Kwa sababu bwana Mwambie Chagamba namsalimia sana. Alafu tarehe 7 leo kuna familia yetu moja inakuja kutoka zake Dubai. Umeona katika tarehe 10 au 11 tutakutana naye sana. Kama bwana naomba bwana mara moja na bwana Chagamba tuonane na salamu nyingi sana kutoka Dubai. Kwa hiyo ndo kazibeba.
Hizo
Leo anapanda ndege ya saa 5, Mwenyezi Mungu akimjalia ndani ya saa 11 inshallah. Tunamwombea dua afike salama, atakuwa tayari kashafika katika mji wa Tanzania.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo salamu zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi mno Chagamba.
Bwana.